Mijitu mizima na umri wao, anakwenda kumbaka mtoto wa miaka 7, anakwenda kumbaka mtoto wa miaka 3. Juzi hapa msaidizi wangu alikuwa ananionyesha, anasema mama, kule Pwani kuna mzee wa miaka 60 amembaka mtoto wa miaka 3. Nikasema he, nifikiri ananidanganya ati. Ikabidi nipige simu kuulizia, wakaniambia ni kweli. Nilichoka kabisa. Nikajiuliza ni gharika gani linatukuta sisi wa Tanzania? Ni gharika gani linawakuta wanaume? Ukifikiria zaidi unajikuta kwamba hakuna jambo lolote linalofanya waende kwa watoto wa umri mdogo huo, ni ushirikina. Ushirikina. Huwezi wewe baba mtu mzima wa miaka 60 unaenda kumwingilia mtoto wa miaka 3. Una hamu gani wewe? Hiyo hamu gani inayokupeleka kwa mtoto wa miaka 3? Kama sio ushirikina ni nini? Ndugu zangu, tumefika hapo, hatumuogopi Mungu. Tumemwacha Mungu. Hebu tumrejee Mwenyezi Mungu. Yawezekana hapa mimi nazungumza, si ajabu watu wapo wanaofanya vitendo vya namna hiyo. Tunatakiwa tuwafichue. Tumeamua sasa hivi sisi UWT tunazunguka nchi nzima, tuna kampeni ya kuwaeleza wakina mama kwamba sisi ndio tunaochukua ujauzito. Miezi 9 mtoto yuko tumboni, anakuja kuzaliwa, halafu mmeo anakuja anamchezea. Wako wengine wamefanywa vitendo vibaya na baba zao wazazi wa kuwazaa wenyewe kabisa. Tunajiuliza hizi ni hamu zipi? Au ndugu zangu, mnalionaje jambo hili? Mnajisikiaje? Mbona tumemwacha Mungu? Na ndio maana yawezekana tunaugua magonjwa mengine ambayo hata dawa tukinywa hatuponi kwa sababu tumelaaniwa. Sisi moye ndio tumuogope Mwenyezi Mungu. Unakwenda kukinajisi kitoto cha kiume kidogo, unahangaika nacho, unakwenda kumharibia kisaikolojia mtoto. Kwa nini umwendee mtoto wa kiume? Kwa nini? Kuna nini? Wote huo ni ushirikina, tena ni ushamba uliopitiliza. Naomba tuelezane mama zangu, wakina baba, wale ambao si wote, ni wako watu baadhi ambao wanafanya vitendo vya namna. Kama mnamkuta hapa kijijini kuna mtu ambaye hamumuelewi, mnaona anafanya vitu vya namna hiyo, toeni taarifa kwenye vyombo vya dola. Toeni taarifa kwenye vyombo vya serikali ili waweze kuchukuliwa hatua. Mama zangu, wako wanaume waume zetu hawa, wengine anakwenda kumuingilia mtoto wako wa kumzaa, halafu unamfichia siri. Toeni taarifa, serikali saizi ina mkono mrefu. Ole wako mwanamke utakayemficha mmeo ukafanya kitendo.